Kuambia.
Eh. Kidogo. Utaniambia? Unasema? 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 Utaongea?
Ai, ai.
Ongea haraka. Wewe ni nani? Wewe nani kwake?
Mm, mm, mm.
Wewe nani utasa yeye?
Ai, mm.
Eh?
Mimi
Eh. Eh.
nikikwambia.
Harakisha.
Ai, ai.
Wewe nani utasa yeye? Wewe nani? Wewe ni nani?
Mimi
Eh.
ni brother ya babake.
Eh. Bado hujamwachilia.
Mm.
Unamtesa tu.
Eh.
Eh.
Kwanza venye walikuja akasema ati safari ya ng'ambo, hapo ndo waliharibu kila kitu.
Eh. Eh. Eh.
Shakira aende ng'ambo kutakuwa kubaya hiyo boma, kutakuwa kubaya.
Eh. Eh. Hawezi enda ng'ambo.
Ai,
Mm.
saa angekuwa ako mbali sana, akienda sijui.
Mm. Mm. Sasa mnafanya nini asiende?
Ai, tulitumia mbinu mingi sana.
Eh.
Hata mara ya kwanza venye walienda kupimwa, akaenda City Health Hospital, watu wakasema kifua ni kibaya, lakini si kifua ati ni mbaya.
Eh. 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 Eh.
Mimi ndo nilifanya.
Mhm.
Wakakuja akapima, ikafika mahali tumbo tu ilianza tu kufura akiwa tuko, tukasema tuweke ati ya kumimba.
Mm. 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 Yeah.
Mwenyewe akaenda kupima, wakaenda na au maajenti wake karibu mara nne wakipima.
Mko na mimba nyinyi yenu?
Mm.
Mnaganga mtu?
Eh.
Mnaganga mimba aje?
Eh, wewe unataka kujua.
Eh, niulize tu nijue.
So tunajifanyia tu yani dakika tu kidogo tu.
Eh.
Venye alikuja akaenda ati ni medical akapata tu kizunguzungu.
Eh.
Ndio hiyo sasa tukafanya nini? Hiyo ni kaonekana hiyo scan ikaonyesha ati ako mimba.
Ako mimba.
Eh.
Eh.
Lakini venye walitoka hapa watu wakienda kupima hakuna. Si mimi nilifanya tu. Alafu akampata tena ako na ugonjwa huku mguu. Sasa hataenda. Kasema ati asiende. Lakini hey, hata sijui ni kwa nini.
Mm.
Venye alitoka tu nyumbani ati akafikiria tu Sunday niende tu kwa kanisa. Hata vile mwenye nikamwambia hata asiende kwa kanisa, lakini amefika kwa kanisa, hata ni maajabu.
Mm.
Unajua venye amefika hapa, roho yake itafunguka, ataenda. Nilikuwa nimemweka roho ya mawe asiende mahali popote.
Mm. Roho ya mawe.
Asiende mahali popote.
Kuna mawe hapa.
Eh.
Kwa roho yake inakaaje?
Sile roho ngumu.
Eh.
Ana yani
Mm.
afanye nini?
Mm.
Akutwa anakataa.
Mm.
Anakataa tu kabisa kwenda.
Mm. Mm.
Akatae tu, akatae tu, aendelee tu hiyo muda yote kukataa.
Mm. Mm.
Eh.
Oh.
Tukasema hapana, hapana.
Mm.
Lakini venye amekuja huku hata sijui hey, huko hapana.
Mm. Kina maana. Sasa utamwachilia tu.
Ah, simwachili.
Eh? Utaachilia tu.
Mm.
Hapo ndio mwisho wako.
Tulijenga hapa.
Unajua wewe unajenga hapo?
Eh.
Nini umejenga hapo?
Si nilijenga, najua hapo nilie hapo kujuu.
Wapi matofali? Eh?
Wachana.
Eh.
Huo lazima unajenga tu nyumba kila siku na matofali.
Eh.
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 Sisi hatujengangi na matofali.
Unajenga nini?
Ah, yetu.
Eh.
Kwani wewe hujui madawa?
Mandawa.
Eh.
Umeweka mandawa hapo?
Tulieka.
Eh.
Kwani kwa nini?
Oh. Eh, inakaaje madawa?
Hata kwanza venye alikuwa anatetemeka, ametamani kutoka nje, akaona sijui ni kaasha kamama hivi kakonde.
Eh. Eh. Eh.
Akatamani apite nako, akaona mbaba mwingine sijui ati sijui Mluya hivi mweusi. Ah, akatamani apite nao watu, lakini mbaba mwingine tena alikuwa nyuma yake, Mkamba, ni kama Mkamba mfupi hivi kaupe. Sasa alikuwa anapiga hesabu apitie wapi, hakika shinda penye atapitia.
Eh.
Nilikuwa namwamrisha tu toka naye atoke, toka naye atoke. Nikajiuliza hiki kitu ni kitu gani kinakifunga hapa ndani kinakataa kutoka. Lakini yani nilikuwa tu kila wakati nikiona ukikuja penye yako namtorosha, nikiona penye anakuja penye namtorosha tu mimi mwenyewe, juu nimejua chenye nimefanyia mguu.
Oh.
Sasa nikifikiria majini yenye nimeweka hapa,
Eh. Majini. Eh.
si niliweka hapa majini
Sasa kufanya kazi gani?
Sasa unajua hii mguu iishe nguvu, kabaki yani kaishe tu nguvu.
Eh.
Sasa utaenda kwa wenyewe, utaenda kufanya kazi mahali penye hauna nguvu.
Oh.
Utafanya.
Utafanya.
Hatafanya. Sasa atafanya aje kama hana nguvu? Na nimeamua tu hii mguu.
Lakini
Hata nilikuwa nimetaka waende wamfanyie nini?
Lakini leo imefika mwisho.
Waende wakate, lakini
Wakati mkono mguu.
nilikuwa nimeamua waende wamkate either mwezi wa 5 ama mwezi wa 6.
Ambaki na nini?
Abaki hivyo tu na mguu mmoja. Ndio sasa kasikuwe na hiyo akili za kusema ati naenda kutafuta, naenda kutafuta. Lakini unajua Shakira akienda, kuna kitu alikuahidi.
Mm.
Na hiyo kitu anakanga akisema tu kwa kichwa yake.
Mm. Mm.
Aka kasichana kakienda, sijui.
Mm. Hujui.
Sijui. Juu kanasemanga tu aki watu wakinunulia baba suti na mimi hata sina kitu.
Oh. Mm.
Ati wanunulia pasta kiatu na mimi hata sijanunulia huyu baba kitu, hata alimpea mtoto wa bure tu, wengine wamelia miaka na miaka. Kalikuwa kanateseka kwa ndoa juu ya mtoto, kakapewa mtoto. Sasa na mimi kana kaka nafikiria aki mimi nikienda ng'ambo ni suti ngapi nitabaia huyu baba? Na mimi nasema hapana, afadhali hizo suti wache tu tukae nazo tu, si tukilalia na nyoka yetu. Kasiende mahali na hata kataenda, hata ufanye nini? Hataenda hata ufanye nini, bora umesikia.
Nimesikia.
Yeah. Juu wewe si kiziwi.
Sasa nimesikia. Sasa chukua majini yako kwanza utoa hapo.
Nichukue nini?
Hii majini.
Nitachukua nini? Kwanza hiyo mafuta yako.
Chukua hii majini. Eh.
Siku yenye nitakujia kwa hii kanisa usiku.
Eh.
Wewe unasikianga tu mlui.
Utakuja usiku?
Nitakuja usiku sasa ati mumeweka kwa kesha.
Mm.
Nijifanye tu kama panya ama paka.
Ya.
Na niingie tu. Hujui ya leo ilikuwa aje.
Mm, leo. Ulikuwa umepanga?
Kafaranga kalipita tu from nowhere. Kakakuja tu. Na si ati hiyo kifaranga tu kuanza kuhubiri ushaonako kwa kanisa yako kitu kama kuku kwa hii compound yako. Lakini leo umeiona. Nilikuwa nimeamua yani kikiingia hivi. Hiyo mafuta yenye umepaka watu leo, hiyo mafuta hiyo.
Eh.
Ah, we.
Nimesikia mwenyewe sasa.
Yaani kuna wale wengine hata tu wenye walikuwa watu wagonjwa tu. Hata tu kuna watu wawili hapa. Already tu leo.
Eh.
Kuna wenye wanaenda kubeba mimba.
Mimba leo. Ya.
Ah. Hata kuna wale wenye walikuwa na furuko kwa ndoa, wengine wamefurugana, lakini hiyo mafuta naiogopanga sana. Sitakangi hata venye nimekapaka. Nikaona mwili kamepata nguvu ati ya kucheza. We! Kasema haka sasa kamepata, alafu kakamwagia maji nikasikia kamerudi sawa, kanaweza kakacheza.
Mm.
Nimesikia vibaya.
Ah, basi.
Na mbona umechoma kuku yangu?
Kuku.
Nakuuliza mara ya mwisho, mbona kuku yangu?
Kuku. Sasa mimi sio Mluya, siku kuku.
Hata kuku ikuwa Mluya. Hiyo kuku si ya Mluya, kwani imetoka huko Western huko Mumias ikakuja hapa ni Nairobi sasa.
Ni ya nani? Ni ya nani kuku? Ni ya nani?
Usiseme.
Eh?
Usiseme.
Ni ya nani kuku? Eh?
Nyamaza usikie.
Nani?
Haka hapa.
Ako hapa?
Ako tu hapo.
Hawezi sikia?
Tutaongea polepole ndasikia. Unajua kufunga masikio.
Eh.
Nikuibie siri.
Imba siri yote.
Acha tu ninyamaze.
Imba siri yote.
Unajua nikikwambia utaenda kunini kufire. Unakuwa fire. We. Kwanza ukifire, yaani ukifanya tu fire. Na kila kitu changu kinaharibika. Sasa nabaki tu nikujihurumia. Sasa unajua umefanya leo fire ukachoma kuku yangu. Sasa ujue hata mimi sasa mimi nitabaki, nimebaki hivyo. Sasa hata yaani hata unihurumii kweli.
Eh.
Unihurumii wewe Mkamba.
Mimi sijui wewe ni nani. Mimi sikujui nitakuhurumia namna gani?
Sasa unahurumia hujui unijui brother.
Eh?
Hujui brother, yani brother tu nijui.
Brother wa nani? Mimi sijui.
Sasa pia mimi niko na kanisa, lakini kanisa nimetumia hata kamote.
Eh. Eh. Eh.
Akashikangi na akasongi.
Eh.
Lakini yako hata wajaribu kutoa watu.
Eh. Eh.
Wanakuja tu.
Sasa kuku yako ni ya kazi gani hiyo?
Unajua kuku nilikuwa nimetuma kwa mishoni mbili.
Mission mbili. Mission ya kwanza.
Mishoni ya kwanza iende huko kwa watoto. Ichukue sweta ya mtoto wa mtumishi mdogo.
Watoto. Ya mtoto. Wa mtumishi? Eh.
Huyu pastor mwenye ako na mwanya, sijui kanaitwa nani. Huyo mama nimemsahau jina, lakini ni mtumishi.
Mnaenda kusikia maneno gani?
We.
Ah.
Sasa yaani penye nimefika, unajua sasa penye umeambia, hata nilikuwa nimeshakoroga huyo mwenye alikuwa hapo, hata hao wenye alikuwa hapo nje.
Eh. Hawakuwa wanaona.
Hawakuwa wanaona chochote, wanaelewa chochote, wamejua taka nikakuku.
Kai.
Kanapita tu tena huko nikakifaranga. Kanapita tu.
Wanajeshi wa pasta.
Yeah.
Wameatakiwa.
Nilikuwa tunataka kakienda tu kafika huko. Kanachukua nini kasweta kanatoa kwa huyo mtumishi mwenye ako na mwanya, nimemsahau jina.
Ako na mwanya?
Eh!
Unamjua wewe?
Ah, wewe acha.
Sasa sweta upeleke wapi?
Si nitoa uzi ka kidogo.
Usi kidogo.
Unajua kuna pastor mmoja hapa mwanamke huyu alinishinda nguvu. Ako kama wewe.
Eh.
Huyo mwembamba, mweupe.
Eh. Eh.
Huyo anajua jina yake.
Eh.
Mm.
Sasa mwanya hujui jina yake.
Huyo mwingine sijui, nitaenda kuuliza.
Sasa Haya, mission ya pili ilikuwa gani?
Hii ya pili nilikuwa nimetaka kuja kwa kanisa, kila mtu sasa ajisikie tu amechoka.
Aha.
Sasa ni kulala tu.
Kulala tu.
Wale wenye wanasikia sasa mara tutoke kwa kanisa, hata hatusikii neno.
Si niliwaambia?
Eh, sasa nikasema lakini nilifanya fanya kidogo kakashika, lakini venye ulifanya fire. We! Sasa nikarudi nikaona watu wameanza kurudi, nikatuma ati kakuku. Wuwi! Kakuku kangu kakashikwa hivi. Kakaletwa. Kuletwa hivi. Nikaona tu mafuta shwi shwi. Nikasema wuwi. Mimi mwenyewe kwa nyumba. Sasa nilikuwa tu nimevaa, nimejivalisha mama, nimevaa kitenge, kanisa yangu iko hapo hapo. Hapo.
Wewe ni brother.
Ah, mimi sasa nilikuwa mimi bwanangu sasa ndo mtumishi.
Uchawi wewe. Mm.
Na mimi sasa si bibi ya pastor.
Mm.
Eh. Kwani nitakosa bibi yangu kusaidia bwana?
Mm.
Wewe bibi yako akusaidia kwa huduma.
Eh.
Si anakusaidia?
Lakini wewe sio mchawi kama wewe.
Ah, wako si mchawi. Eh, wako ule pia ni mofai.
Mm. No fire.
Mm.
Oh. Ulikuwa na mbinu nyingine gani?
Ingine.
Eh, kwa kanisa leo. Wewe ndio umepanga vita.
Eh.
Vita umepanga.
Mm.
Eh.
Tena
Umekusanya watu wapi?
penye nimewahi.
Eh. Wakuja kufanya nini kwa kanisa?
Lakini siku moja nilikuwa nimeamua tu leo tu.
Mm.
Kuna vita kwa hii kanisa.
Mm. Mm.
Eh.
Ulikuwa umeamua leo?
Nilikuwa nimeamua leo.
Mm.
Yaani watu wachokozane tu hivi wawili. Na ni wamama.
Mm.
Wachokozane tu venye wamama anapenda mdomo pepe pepe.
Mm. Mm. Yeah.
Waanzane tu wenyewe tu.
Mm.
Tena ni watu wakubwa wenye wako na uongozi kwa kanisa.
Mm.
Na unadhani nani?
Mm.
Eh.
Wakosana tu.
Huyo kwanza mwenye anasomanga matangazo.
Mm.
Eh.
Yeah. Na nani mwingine?
Ah, acha tu. Huyo mwingine hata utasema hata huyu ah. Sasa
Sio niambie tu nijue.
wa pili.
Eh.
Haki nikikwambia, unajua nilikuwa nimetaka huyo secretary achokoze mtumishi.
Mm. Mm. Mm.
Ah, wa.
Mm.
Achokoze huyu mtumishi. Huyu mtumishi haki namuogopanga hata kusema jina lake.
Mm.
Juu alinifaya siku nyingine nikasikia vibaya sana.
Mm. Mm.
Na, yaani nilijaribu ningetaka na ningebaba, nikataka nikagonga, lakini sasa kakanishinda nguvu. Unajua kako na nguvu, si ati nguvu ya mwanadamu.
Mm.
Lakini ikitoka huko juu we ni more fire.
Mm. Wewe ni hatari.
Yaani nakwambia wacha tu.
Mm.
Lakini sasa mission yangu imefail sana.
Acha tu. Imefaili.
Ulichoma kuku sikafail. Nilikuwa nimetaka hiyo nikujia kwa kuku. Umefailisha mission yangu.
Mm.
Ah, alafu hata nilikuwa nimetaka huyu mwenye anapiga keyboard.
Mm.
Leo nilikuwa nimemwekea tu kitu yake tu.
Mm. Mm.
Kitu moja tu hapo kwa mlango.
Mm. Mm.
Unadhani ati sisi tunaendanga wewe ukifanya fire tunakaa hapo.
Mm.
Kuna siku tukapita tukaona hiyo picha.
Mm.
Wa! Tukasema huyu mtu tudunge macho tufanye aje? Kwenda kufika ati nidunge macho, mkono ikafanya hivi kama nimepigwa na shock ya stima. Nikasema, nikaambia mwenye nilikuwa na yeye, nikaita mwenye anavuta bangi, hebu jaribu kudunga hii kitu. Akasema nidunge huyu mwanaume huyu. Hey, kuna siku tulishai kuja hata tukate hii chati usiku tukashindwa. Sasa mimi nitaenda nimdunga aje? Akaniambia nitakupea 5,000 nidungie tu ama mkate hii chati tu mtoe.
Mm. Mm.
Nikajaribu huyo mlevi akaenda akapigwa na hiyo ni pa. Akasema si unaona nimekuambia. Mimi hata nika hapo tu, hapo tu hapo.
Sikiza.
Eh.
Mm.
Hapo. Alafu kuna mama unajua si ati mama anakaanga tu hapo nje atukuanikwa kitu kingine.
Mm.
Hata mama anasema tu hata siku moja si tu yani tu Tujifungue tu tuende kwa hiyo kanisa. Lakini sasa tunafika tunasema tukienda na huyo mtu huyo nani mtumishi atafikiria aje? Na sisi ni maajenti wake anatutuma. Tunaangalia watu wakitoka kwa kanisa, Huyu ako na imani gani? Alafu wengine ukisema fire, na wanasema Alafu wengine ukiambia fanya amen, wananyamaza.
Wananyamaza.
Badala ya kusema fire, wananyamaza. Sema amen, wananyamaza. Sasa unajua nasikianga vizuri hiyo ni raha na wakamata. Leo nimekamata watatu.
Sasa leo kamata watatu.
Hata Christine alikataa kufanya amen. Nikamkamata.
Ukamkamata?
Hakusikia mimi ulifanya tu sema amen.
Akanyamaza. Akaenda.
Nikasema agent wangu wa kawaida kuja.
Ya. Yaani mjua Christine yangu.
Sinajua. Wacha tu. Nikisema yote utaniua wewe. Utaniua. Na mimi sitaki kuuliwa saa hii. Wacha tu nibaki tu na hii ubaya wangu. Kwani umeniulia kuku? Wa! Unafanya mambo mbaya. Unajua sasa hiyo kuku ilikuwa iko na vitu ngapi ndani?
Kuku.
Nyoka, chura na hiyo ingine lizard ilikuwa hapo ndani.
Lizard. Tulio hapa juzi, tuliwaambia juzi.
Na hizo yani. Unafanyaje vitu zangu? Nakuuliza wewe Mkamba.
Mimi ni Mtaita si Mkamba.
Ati Mtaita. Nani akujui hapa wa kufaya? Wa mama wa kanisa ya vitambaa white. Nani hawajui? Hiyo kanisa hiyo. Tumejaribu watu wengi sana. Sasa unaona ile kanisa yenye ukitokea Kware pale, ukishuka kwa flyover. So unaona tuko nini mimi na bwanangu tumejanga, si ati wa kanisa yangu watu wanajanga bure. Brother, watu wakayangi kwa hiyo. Hawajangi kwa hiyo kanisa yangu brother kitu ya bure. Natumianga nikifika kwa mlango nafanya hivi.
Unafanya aje?
Natoa kwa kiatu. Naweka hivi. Wewe ushaifanya hivi.
Wa?
Wewe ushaifanya hivi. Alafu watu wakikuja nikisema praise Lord. Watu wanadhani ati sasa nahubiria ati kwa kizungu. Kumbe nahubiri tu kizungu ya bure. Hata afadhali wewe unahubiri hata ukahubiri kwa Kiluhya, hata na Kikamba, hata na Kikisii, hata afadhali. Lakini sasa hao mimi hata niko tu na shida. Alafu ingine ikaa hapa, ya blue. Acha tu. Hata usiseme. Sasa tulikuja tukingine tukasema ati tuende revival. Kumbe tunataka kwenda revival. Nikamwambia hata tusiende. Juu tukienda hapo, haka katoto ni kadogo lakini katatufaya sisi. Juu unajua sisi tunatumianga kamote. Watu kuja kwa kanisa. Na kala katumii kamote. Kwanza wewe si katu. Wewe ni mtu. Nimesikia uchungu sana.
Kuku.
Kakuku kangu. Ulichoma, yani umechoma vitu. Sasa imebaki kitu moja. Na niko sure nikituma uue. Hey, utainjua. Yaani utanijua.
Nini imebaki?
Suliua kanini kale kanisa kangu.
Kanisa liliua Sunday hiyo.
Sasa mbona ulikaua?
Ulikuwa umetuma kanini hapa?
Nilikuwa nimetuma sasa wewe unataka tu kila kitu juu. Lakini mbona hata nakutumianga hata vitu hata sijaisikia hata ukesha tu kwa kesha umekesha tu. Lakini ukikuja tu hapa hata ufanyangi.
Ya.
Uko tu nganga mbona? Na mimi hata nikienda tu ati nimeenda atikesha. Naambia bibi yangu ngoja kwanza utatangulia kwa service, mimi naenda kwanza kulala kidogo. Juu nitaanza kusinzia, washirika anza kusema pastor kwanza ameanza kusinzia kwa kanisa. Lakini wewe usinziangi. Hata ukeshe tu, hata uende mlimani utoke tu huko tena ukuje hapa ukeshe, hata utoke hapa uende tena usafiri uende wapi, bado utarudi tu ukiwa sawa. Mbona? Niambie kwa siri brother. Si niambie.
Sitakwambia leo.
Sasa si unajua sasa unachelewa.
Kwanza toe majini yako. Niende kwa siri.
Unajua sasa nimetaka aje sasa kakuku hata kameisha.
Toe majini kwanza. Kauka kameisha tayari.
Hata sasa yenye naona hii hata ilikuwa sasa akuoye nyoka yangu. Nime akuoye. Gaki gaki.
Ya.
Awi.
Kaki.
Gaki.
Yaki.
Na harusi na yaja. Awi.
Ya.
Sasa mimi kaki.
Kaki.
Hoi. Mimi haki nimechoka hata. Nipeko maji ya kunywa.
Oh, maji ya kunywa? Leta maji ya kunywa watu msaidie maji ya kunywa.
Hebu mnisaidie.
Nisikie maji ya kunywa kidogo.
Awi.
Kaki ya kunywa maji kidogo.
Hii hapana.
Si nataka maji kaki.
Ya, ui. Hii hapana. Enda waambie Jackie aniletee maji. Sitaki hiyo. Hiyo ukikunywa.
Eh.
Ui.
Utafanya nini kukunywa hii?
Hiyo.
Eh.
Nikunywe hiyo.
Eh.
Kama sitoi nguo kwa hii kanisa.
Eh.
Hey, nikunywe hiyo. Sitaki hiyo. Hadi hiyo sitaki, usinipe. Usinipe.
Ah, toka basi. Chukua mzigo wako.
Chukua.
Wakati wako umeisha.
Chukua.
Your time is over.
Yes.
Your time is over.
Yes.
Your time is over.
Yes.
Over now. Come on the devil. Chukua majini yako.
Chukua.
Toa majini. Toa majini. Toa majini. Toa majini. Toa majini. Nasema toa majini. Toa majini. Umeweka hii majini. Unajua kuharakisha? Eh?
Tungoje nitoe.
Harakisha basi.
Iko mbali.
Toa nguo yote utoe nje.
We. Acha nipitie huko.
Pitia.
Huku nikiweka kutakuwa kubwa. Wacha niweke huku.
Weka wapi?
Huku, huku. Huku hapana wewe.
Nataka utoe mali yako yote.
Lakini huku hapana.
Eh.
Huku.
Tolea hapo haraka.
Huku wacha niweke nikienda huku. We. Unauli. Kwanza wewe. Kaka mama na kaletinga alafu kaka. We.
Nikusaidie?
Aye. Lakini kwani. Haya. Hapa.
Nyingine.
We.
Toa kabisa.
Toa.
We.
Kaki.
Usishike. Usijaribu kukanyaga hapo. Wacha niende nitoe kwanza ya kwa madawa ile inakuanga yenye naweka kwa mdomo.
Mtone.
Natoanga sijakwambia, natoanga kwa kiatu nikiweka kwa mdomo ndio watu waje.
Ndio watu waje kanisa. Mwambie praise the Lord.
Yeye niwaambie hallelujah.
Hallelujah.
Ati nasema hallelujah. God is God. Oh my God.
Yep.
Wapi? We. Eh? Ni mingi.
Toa yote.
Toa.
Sasa hiyo yote ni ya pesa ngapi? Kuna ingine hapo? Harakisha.
Harakisha.
Kaa hapo wasikuje.
Wewe kamera unaona vizuri.
Sasa ingine nikitoa penye iko. Wacha tu.
Umeweka wapi ingine?
Wacha nijifiche kwanza.
Jifiche utoe haraka.
Wacha niende tete ya mlango. Utaniruhusu?
Uende wapi?
Kwa mlango nitoe.
Utoe.
Eh.
Harakisha.
Mtu asinifuate.
Wewe na jeshi yangu, mimi sikufuati. Simchukulie picha mbele. Niliwaambia atoke hata mmoja. Nimeshakamata anga ya kila mtu. Niwaambia hivyo. Eh, mzee Julius, unashtuka. Sasa hiyo ndio kuongoza na roho, si mwili. Nimesema niwaambia mawazo yenu nimeshabu.
Sasa wale wako ulinzi kwa mtaji walikamatwa wa kwanza, akina JMO, akina Chairman, akina Kavea. Sasa alikuwa amelala. Sasa mimi najua niko na askari, wananiachia tu nikuja nikamate. Mmoja niko peke yangu basi. Haya tunaharakisha hapa. Sasa hiyo mlango ulikuwa umeweka ya nini?
What?
Sasa hiyo mlango ilikuwa kazi gani?
Anu hujaona mganga?
Ah ah.
Unaniharakisha aje?
Oh. Wewe ni mganga?
Haya, inju.
Inju.
Kaki inju.
Eh? Sasa unawafanyia nini? Wengine hapo. Wacha kuweka hapo, toa yote. Toa haraka. Kwa nini warudishe hapo? Eh?
Si nilikuwa na wachanja hivi.
Toa. Nini kwa mgongo?
Sasa hapa ndio kuna kwanga ile yaani yenye tunasemanga tulikuwa tumekuwekea hapa. Sasa ndio penye uzito iko. Ati sasa
Mliniwekea? Nifanye nini?
Sasa yaani tulikuwa tumetamani kwa miaka mingi. Hata ukikesha ukwengo ukikuja kwa kanisa.
Nalala.
Lakini unalala wapi? Wapi? Mimi hata yaani mimi nashindwanga na hata uende wapi? Utoka hapa hata uende tu Western, ulali kwa gari.
Yeah.
Tena hata utoka tu hapa hata uende Nyandarua. Utarudi tu kama uko macho hivi. Ulali. Sasa mimi haki. Yaani nimekuambia tu na nimekuomba brother.
Yeah.
Uniambia tu siri yenye unatumianga tu.
Mimi ni brother yako.
Ah, sasa si mimi ni mtumishi.
Wapi wewe?
Ah,
Mchawi.
lakini wewe unanishinda. Mimi sitaki hata hiyo. Ama niende nifanye aje? Sasa kweli
Uchinje nini?
So, yaani wewe ujua tumefanya nini?
Hapana.
Wacha niwache. Umeua kuku yangu leo. Yaani akiwa mtumishi. Unaua kuku yangu, unaichoma na mafuta. Si
Si nimefanya vizuri kule vizuri kule
hata hiyo nani atakula?
Si ni wewe?
Sikuli.
Kwa nini?
Sasa si nilikuwa nimeituma ifanye misheni yangu na kakuku kangu kakarudi na shida. Tena ukasema katupa huko. Yaani badala ukahurumie. Sasa wewe unasema tu katupa huko na mwenye ameenda kutupa.
Eh, atupa.
Ana anatupa tu kukangi madharau dharau dharau. Surely.
Surely.
Mbona mnafanyia hivyo Mkisii?
Kisii.
Mkisii tu wa yaani wa Nyamira.
Eh, Nyamira.
Yaani wachana mnasemanga wachawi wako ati Kitui.
Eh.
Kujeni Nyamira.
Nyamira.
Yaani wakufanya hivi?
Kaki.
Ya.
Iye.
Hey.
Eh.
We.
Wanafanya hivi
Mwenye kutoka kufanya tu usiku unakuja.
usiku. Eh.
We. Hata yaani surely kuku yangu imekufa tena hata nilikuwa nimetaka kutuma.
Eh. Imekufa. Eh.
Nimejua Sunday inakuja.
Eh.
Tena katakufa.
Eh.
Sasa nitatuma nini?
Eh.
Mbona nisumbukana tunatuma? Ni sasa nikituma tutakufa tu wote.
Nataka uone njia ya Kisii kwenu basi. Njia ya nyumbani.
Kisii ni mbali.
Njia ya nyumbani. Naona nyumbani. Naona nyumbani. Naona nyumbani. Fire on you. Fire on you. Fire on you. Achilia moto. Achilia moto. Sema chomeke. Roho ya nyoka. Roho ya nyoka. Roho ya majini. Fire on you. Fire on you. Chomeka. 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 Kuja madhabahu yako. Kuja njia yako. Kuja madhabahu. Kuja madhabahu. Kuja madhabahu. Kuja madhabahu. Kuja yote.